Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja linamshikilia Yunus Nasor Ali mwenye umri wa miaka 32 na wenzake watatu kwa tuhuma mbalimbali za wizi wa pikipiki. Pia jeshi la polisi linamshikilia Yunus Nasor Ali kwa kujifanya yeye ni mtumishi wa idara ya usalama wa taifa. Jeshi la polisi limefuatilia na kuchunguza hadi nyumbani kwake na kubaini vitu mbalimbali nyumbani kwake huko Kilimahewa, ambapo walikutana na nyaraka mbalimbali za serikali.
Jeshi la polisi alieleza kwamba yeye ni afisa usalama wa taifa hapa Zanzibar, na vile vile kwa wakati mwingine huwa anasema kwamba yeye ni afisa wa polisi. Lakini baada ya kumhoji kwa kina, jeshi la polisi alikuishia hapo, lilikwenda mpaka kwenye makazi yake, kwa maana ya nyumbani kwake. Na baada ya kufika nyumbani kwake tuliweza kufanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Tulipata plate number za njano zilikuwa 27 za magari. Vile vile tulipata plate number nyeupe ambazo hizi zinatumiwa ambazo sio za wafanyabiashara zilikuwa 112. Vile vile tulipata plate number nyekundu 12 ambazo zinatumiwa kwenye magari ya kukodisha, yani private hire. Vile vile tulipata plate number za nchi za nje, za magari ya nchi za nje 2, plate number za Vespa 1, dola bandia 2 za shilingi 100 100, kwa maana zingekuwa ni halali basi zingekuwa dola 2000. Vile vile tulipakamata kadi za magari 2 za ofisi ya Rais Ikulu, kitambulisho kimoja cha UN cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vile vile tuliweza kupata leseni 2 aina za udereva ya Uingereza. Tulipata leseni za udereva za Zanzibar 83 zenye majina tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimeisha muda wake. Vile vile tuliweza kufanikiwa kupata vitambulisho vya wanafunzi wa Michigan kule Marekani. Pia tuliweza kufanikiwa kupata kitambulisho cha tulifanikiwa kupata State House Visitors Card moja, picha passport size 5 za mfanyabiashara maarufu Bakhresa. Vile vile tulipata kadi 4 za benki ya Tempo Card na Barclays, fataki moja, muhuri mmoja, vitambulisho vya Mzanzibari vya watu tofauti tofauti 4. Vile vile tulimpata na spark torch moja ambayo ni mbovu, fimbo ya jeshi la JKU moja, vitambulisho viwili vya mpiga kura, kisu kimoja cha kukatia kivioo kimoja, earphone ambayo inatumiwa kwa ajili ya radio za mawasiliano ya Ikulu moja, leseni 4 za udereva za Tanzania bara, magamba au kadi 607 za udereva, flash 3, passport za kusafiria za Kitanzania 2, picha za passport size za watu mbalimbali 632. Vile vile tuweza kufanikiwa kupata barua kutoka jeshi la KMKM, barua toka jeshi la ulinzi la wananchi kikosi cha nyuki, nakala ya passport na vitambulisho mbalimbali vya raia wa kigeni 9, stempu za ZRB 13, vile vile fomu za mkataba ya makabidhiano ya shamba ya mauziano ya magari ya kukopesha na kukopesha fedha. Huyu mtuhumiwa aidha alikuwa na vitu vingi. Vitu vingine ambavyo tuliweza kufanikiwa kumpata ni barua kutoka kwa Zaeka, hati za makosa mbalimbali za ZRB, stakabadhi za bodi za mapato Zanzibar zilikuwa 45. Vile vile tuliweza kufanikiwa kupata barua kutoka kwa kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar, fomu za maombi ya visa. Vile vile baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu, yeye kwenye gari yake tuliweza kumpekua katika gari yake na kufanikiwa kupata na vitu vifuatavyo: ufunguo mmoja wa pingu, vile vile fomu za bodi za mapato moja, barua toka ofisi ya DCI za fingerprint moja, dokumenti za kupasisha magari zipo mbalimbali, certificate za registration.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Ripota wa AyoTV Zanzibar, naitwa Said Hamis.